Hello, hello, vipi wakurugenzi? It's another Saturday and tonight, this evening, unaona penye tuko kama K kama kawa nakwambianga, this is Dialogue at the Well, where we bring you real life situations and information for our generation, and we want to perfect our life as young people. And how can we do that? Tuko leo gym, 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 gym wase kama K kama kawa, it's important to do exercises. Sawa kurugenzi, lazima tuchape gym kama venye nakwambianga, dandia kenye unapenda kudandia. Na mimi leo niko na nini? Niko na maji. We are diving in to Zoezi Arena, and today I'm having an amazing gym instructor. He has been a gym instructor for atatuambia for how long, but this guy, he's the guy to train you. He's the guy to take you through physical training and nutrition. And I could not have found another guy wakurugenzi apart from him. He's going to tell us who he is and he's going to unveil his profile to us. Karibu as we take the gym to the next level. Karibu my brother.
Asante sana.
Tuambie bwana, wewe ni nani?
Naitwa Ryan, Tenyeri Ryan. I'm an instructor. I'm a gym instructor.
Yes. Yes.
Apart from being a gym instructor, I'm a fitness enthusiast.
Oh, fitness enthusiast.
Enthusiast. Yeah. Napenda mazoezi sana.
Sawa sawa. Unapenda, oh, hiyo ni enthusiast ni kupenda mazoezi sana.
Napenda mazoezi. Yeah, exactly. Napenda mazoezi sana.
Okay, wa? Yes.
Nimekuwa nikifanya mazoezi I think almost all my life.
Aha.
Since nilikuwa mdogo. Tulikuwa tunanyoroshwanga ile ukienda kucheza ball tunacheza mchana mzima ni sisi.
Ah, ni kina nyinyi.
So I've been fitness for the last, as a fitness trainer, nimekuwa trainer for the last 8 years.
Okay. Yes. 8 years training.
Exactly.
So that is your passion, your everything.
Actually this year, exactly.
That's how you do your hustle and your biz. Basically, this is where you get your coin.
Every single day. This is where I get my coin.
This is where you get the love.
Yeah.
You feel like nimetoka, that's what I'm doing, what I love best.
Yeah, kweli.
Wow. Ryan, thank you bana.
Asante sana.
Asante. Leo tumesema lazima tujifikishe huku.
Okay.
Najua the young people want to know like how can we live this young life and still work out. But basically before we go that, umesikia his name is Ryan.
Okay.
He has been training for the last 8 years, my guy. How long have you been training? Wachana hata kukimbia, kutembea peke yake. How long have you been working? It's gym, and tonight we are going to just have this segment with him, with the wonderful segment here, Dialogue at the Well. We are going to focus more on his hustle, hustle yangu, na pia tuangalie how can young people be a wonderful, or rather how can young people embrace the gym culture with the corona season whereby everybody's at home, we are just eating and eating and eating and topping up calories after the other. How can we break this down? And Ryan, take us through.
Yes. Okay.
Natafuta gym, like how can I look for a gym, or rather for me to come to a gym, what are the qualities ama what are the natures that I should be looking ndio nipate gym yenye itanisaidia mi kama youth man?
An individual.
Na ujue niko tu pale manzee, si ati nimeomoka, ninataka tu kuanzia tu ka gym zoezi mbili tatu hivi.
Okay. Okay. Kwanza hata before tuende gym, mazoezi ni muhimu sana.
Yes. Yes.
Mazoezi ni muhimu kwa kila individual.
Yes.
Majority of tunaongelea corona, but watu wamesahau corona haiui kama lifestyle diseases.
Lifestyle diseases.
Lifestyle diseases zinaua kushinda hata corona.
Yes. Okay.
Hata maybe even our government iko, nasema iko na misplaced priorities because if you look at how many people we are losing as families, as kama friends every single year because of lifestyle diseases ni wengi sana.
Yes. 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 And these lifestyle diseases that we are talking about, are they like, obese?
Na obesity, high blood pressure, even cancer
Okay. So by so doing exercise and working out.
can keep you away from all that.
Okay.
Inaweza saidia.
Okay.
Hatuwezi sema it is the only way, but one of the best ways.
Yes. It to do that.
Exactly.
Okay. Sawa sawa.
Hata self esteem. Mtu anakufa juu ya actually stress. Kuna watu wanakufa na stress, kuna mtu anakufa because of self esteem, kuna mtu anakufa because of, there are so many lifestyle diseases which inaua watu sana.
Okay.
Hata cardiac arrest, unasikia mtu alilala akaenda hivyo. And we are really working hard.
Yes.
So as young guys, especially young guys, it's always nice usikuwa una struggle kila siku unaamkia hustle yako, alafu ukifika saa zile unaanza kuenjoy pesa yako, unatuacha.
Yes. Ndio hiyo.
Saa zile unaanza kuenjoy pesa yako.
Ah, yeah.
So exercise ni muhimu sana juu inasaidia mtu kukuwa na long term Inakusaidia kuwa na long quality lifestyle in everything that you do, even in your hustle, maybe hata niko shop ama ni wapi, maybe niko ofisi.
Yes. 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 Okay.
If you are working out, your quality of life inakuwa better in everything that you do.
Aha. So working out is a very important thing in one's life.
Important thing. Exactly.
Unajua kuna mtu anasemanga, "Ah, si mimi niko mslim, so na workout nini?"
Exactly.
So vitu kama hizo.
So unaweza kuwa mslim but body composition yako inaongea kitu different.
Body composition.
Exactly.
Body composition. Sawa sawa. Si composition hii yenye mlisoma. This is another thing we are talking about.
Yeah. Yeah.
Yes, so body composition.
Kama fat content kwa mwili yako, kama muscle content, the amount of lean tissue uko nao kwa mwili, it's very critical to sustain everything unafanya kwa life.
Okay. Yes.
So unaweza kuwa uko mslim ama unaweza kuwa ni mnono, but maybe fat content yako iko chini ama iko juu.
Yes.
Ikikuwa juu, hata kama uko mslim aje, bado uko on the same same criteria. Lifestyle disease inaweza kugonga anytime.
Okay.
So it's always nice to work out.
Yes.
So umeuliza mambo na gym.
Yes. Sasa nataka kuingia sasa hiyo story ya workout. Sasa ndio mimi nimejifikisha.
Exactly.
Ehe.
So
Nimefika hapa panaitwa Zoezi Arena.
Zoezi Arena. Arena. Exactly.
Zoezi Arena. Aha, nimefika hapa.
Zoezi Arena.
Yes.
So gym ni ya kila mtu.
Gym ya kila mtu.
Siwezi sema gym ni ya watu specific. Gym ni ya kila mtu. Ni very important kujua ukikuja gym, you can fit in.
Aha.
You can fit into this system.
Yes.
It's very nice.
Yes.
It's very important.
Yes. Okay.
Maana watu wana work out kwa gym than nyumbani ni kwa sababu actually ya kupushiwa. Sisi wote tunahitaji motivation.
Oh.
Unaweza kuwa yeye unataka kuachieve something but peke yako sometimes unaolemewa kufanya mazoezi nyumbani. But ukikuja gym kuna mtu ako na responsibility ya kukupush.
Oh.
Ako na hiyo responsibility anaensure anakupush towards your goal.
Yes. Yes.
So ukikuja kwa gym kama umekuja Zoezi Arena, number one thing tutakuuliza ni what's your goal?
Okay.
What's your fitness goal? Ama what's your kuna watu wako na different goals.
Yes.
Inaweza kuwa maybe ni alipata injury, kuna mtu anakuja because anataka kukata weight.
Yes. Aha. Aha.
Kuna
Wacha nikwambie goal moja yenye sisi wote tunataka. Unaona kaeka kanakuanga hapa, tunataka kuka subdivide kakue to plots.
tumbo. Chukue plots.
Eh, na that can be a goal. Ama hiyo sio goal?
Ni goal sana.
Ni goal sana.
Hiyo ni goal, yeah.
Si watu wengi wako na hiyo stuff. Eh bana, akina si kina mimi niko nayo boss, ni nini?
Sana, sana, sana. Actually majority.
Ah.
Majority ya clients actually wanakuja because ya tumbo, si ndio?
Ehe, yes.
Tumbo na wasichana kwanza wanapenda tumbo, mikono na usiguze chini.
Eh, ehe, hizi.
Usiguze chini. Nitoa tu hapa hapa na usiguze chini.
Ehe. Kwani mnakata?
Hata nashangaa. Hilo ndio huwa swali tunajiuliza wakikuja. So, ni muhimu ukikuja unatuambia goal yako.
Ehe. Yes. So you have to have a goal.
You have to have a goal.
Okay. Na kama sasa sina goal, like nimekuja.
We can help you get a goal.
Okay.
Exactly. So number one, unaweza sema unakuja gym kwa sababu ya fitness. Kuna mtu anasema anakuja fitness. Akikuja akiingia tuambia ya anataka kuwa fit.
Fitness, yeah.
Si gym mtu anaambiwa unataka ukikuja gym unakuwa fit.
Yes.
Yeah, tunakuintroduce kwa so many variety of things.
Yes.
We test.
Yes.
But before we do that, kuna kitu inaitwa assessment.
Yes. Assessment.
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 Exactly.
Okay.
So assessment unafanya siku ya kwanza umeingia gym. Kama hapa Zoezi Arena tuko na assessment form yetu.
Okay.
Tuko na criteria yenye tunatumia.
Okay.
Tuna measure different capabilities za fitness.
Yes.
Fitness iko na components 7.
Okay.
So hizo components ni kama muscle endurance, kama strength, kama cardiorespiratory endurance pia, kuna flexibility.
Okay.
So all hizi components za fitness tunafanya nazo tests.
Yes. Okay.
Tunakufanyia test. Tunataka kujua hata before uanze, hataki kuja upate injury number one, ama ukuje mtu anaweza kuwa ako na issue maybe hata mambo na cardiac arrest for example, ama ako na issue na health related, unakuja unamuingiza mbio, unampatia mazoezi ngumu, una jamaa anaangukia gym ama anaenda for example.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Ah.
So lazima tufanye test.
Like I remember a time when we were training, eh? Nikakwambia nakuanga na issue ya shoulder.
Shoulder, yeah.
So nikakwambia I will never do about shoulder training. But I still nakumbuka ukiniambia there is some way I can still do the shoulders and all that, even when I have an injury and the same.
Exactly. Exactly, yeah. Exactly, yeah.
Ah, that was very nice.
So that is, hiyo ndio vitu unafaa kuwa una recognize za zile unafanyisha assessment.
Yes. Okay. Oh, so basically you unajua client venye yako.
So exactly, physically.
Okay, kama ako na injury pahali, ako na pain pahali.
Exactly. Exactly.
Okay.
So hiyo test inasaidia sana kujua hiyo, na pia inajua capability yake.
Yes. Yes.
Kama ukimeasure for example cardiorespiratory endurance, tunaitanga VO2 max.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
Unajua heart rate yake iko hii kiwango. So ukimpea intensity kiasi fulani anaweza lemewa ama anaweza kuwa ako sawa.
Boss. Uh-huh.
Unaona? So hii ni test very critical first tunachukua.
After umejua hiyo test, tumefanya assessment.
Yes.
Sasa now tunakupatia instructor. Una work na instructor.
Okay.
Before instructor, kuna diet. Tutaongelea diet.
Diet, yes. Diet is a different segment. Maybe we are going to touch on it as we tukiendelea.
Exactly. Exactly. So tunakupea instructor, anakuintroduce to your first day kwa gym.
Yes.
Anakupeleka through according to your goal.
Yes.
From day one, we don't focus on whatever sisi tunataka uachieve. Tunataka kitu yenye wewe unataka kuachieve.
Nataka kuachieve. Oh, it's all about me.
Exactly. Exactly.
So unajua kuna gym pahali maybe unaweza enda uambiwe, "Hapana, sitaki ufanye hivyo leo, nataka ufanye hivi." Is that a right way to train someone?
Not really. I think ukikuwa na professionals kwa job yako, they must know.
Yes.
I'm expecting with the people na work now, ni mtu ako na experience kidogo. So lazima akupeleke na goal yako.
Yes. Okay.
Because every single goal is achievable.
Yes.
Every single fitness goal is achievable.
Is achievable. Because inaweza kuja gym, nilikuwa nataka kucut muscles at a particular place, eh? But ile exercise naona nafanya, it's not equivalent to what Kenya nataka kutarget.
Unataka kutarget.
So unapata like nimekaa 3 months in the gym na bado sija.
Hauja reach mahali ulikuwa unataka, unapewa vitu tofauti zenye.
Yes.
Hiyo ni makosa tunafanyanga kwa gyms mingi, but hatufai kuwa tuna, those are the things which we are not supposed to focus to the client's needs.
Yeah, yes. Okay.
Client anataka, for example, tummy trimming, si ni kweli? Tummy trimming, muexplainie ni nini, process gani anapitia, process gani, akuwa aware ni nini anapitia.
Yes. Yes.
Maybe unaweza kuwa maybe anakupatia mazoezi za tummy trimming lakini hujui. Wewe unaona tu maybe unafanya, unaona ni miguu ndo zinatumika sana, hujui ni nini.
Mazoezi hujui ni ya nini?
So anafaa kuexplainia hii mazoezi inakupeleka to this, from this it will help you to achieve this.
Yes. Okay.
Yani,
So each and every exercise has to have an explanation. What's the outcome?
exactly. What are you doing? Why are you doing that exercise?
I am loving this. Wow, that is beautiful.
Exactly. So they are supposed to, hata hiyo ni one of the ways ya kuensure unakuwa comfortable kwa gym.
Yes.
Sio
Juu unajua unaweza kuja unaambiwa fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii, shower, enda nyumbani.
haujui ni za nini.
So at the end of the day, you have not had a one-on-one interaction with your trainer.
Exactly. Exactly. Exactly.
Okay.
So tuna value a lot about that.
Yes.
We really value kupush towards your goal.
Yes.
But sasa ukipewa sasa after mazoezi, tutakuwa na session nyingine ya diet.
Yes. Okay.
So tutakaa chini pia tupange diet, tuongelee.
Diet. So before we go to the diet section part, now nimeingia Zoezi Arena, that's where we were. Nimeingia the reception. Umenipatia assessment test nimefanya.
Assessment. Exactly.
Umenipatia trainer maybe wa kunitake through.
Exactly.
Now do I start immediately or kwanza hizo ndio vitu kwanza nita go through and then there's a particular day to kick off the exercise?
Kuna two options.
Yes.
Number one, ina depend na how long the assessment will take.
Yes.
Ndio maana nasema kila client ni different.
Okay. Ni different.
Kuna mtu utafanya assessment, ita take almost an hour because unajua unaenda na pace ya client.
Okay. Yes.
Siku ya kwanza ni client's time, unamstudy, unataka kumwelewa.
Yes. Oh, kumjua.
Kuna mwingine after the assessment maybe, na pia time schedule yake.
Aha. Yes. Aha.
Juu kuna mtu anakuja gym anaweza kuwa na gym schedule ya 40 minutes, 30 minutes. Na assessment yetu ni almost 45 minutes.
Okay. Yes.
So hiyo siku atafanya tu assessment peke yake, then to schedule now.
Okay.
Tupangane naye aanze tizi maybe the next day ama siku ako comfortable.
Okay.
Na kuna mtu ako na time ya 2 hours kwa gym, anataka kuja for 2 hours.
Ah, okay.
So 2 hours hiyo ni enough kufanya workout day one na assessment.
Na assessment.
Yeah.
Okay, now let's go now tumeingia gym, hata tuliruka mbele. Before nikuje gym, how should my dressing code be? Unajua kuna mtu anakuja tu gym amedunga hapo kijeans ama amedunga material.
Very, very much important.
Dress code ya gym.
Dress code ya gym.
Yes.
Tuna recommending clients akikuja gym avae synthetic fiber clothes.
Synthetic. Yes.
The reason ni sweating.
Okay, na kama sasa sitafika base ya ama synthetic fiber ni nguo gani sasa?
Synthetic ni nguo yenye kama track, kama yenye umevaa, kama yenye umevaa hii.
Ehe. Kama hizi.
Yeah.
Hizi ndio synthetic.
Kama hizo exactly.
Bwana.
Yeah, synthetic.
Yes.
Hiyo material ni mzuri juu ya kusweat.
Aha. Okay.
I absorb sweat.
Aha.
I absorb sweat. So haiwezi change body temperature ya mwili ya mtu.
Okay. Okay.
So ni nguo yenye uta feel comfortable, unaweza work out for long time na utakuwa comfortable.
Yes.
Unaweza perform at your best.
Yes. Na sio vitu tight sana, vitu ama
Yes, ina depend na comfortability ya pia yako.
oh.
Kuna client ana prefer tight things, kuna ana prefer light.
Yes.
As long as ni synthetic.
You're comfortable. Yes, synthetic and you're comfortable.
Synthetic ina, yeah.
Okay.
Hata inaweza kuwa iko tight but ni synthetic. Juu watu siku hizi wanavaa tights za ndani.
Yes. Oh, yeah.
Wanavaa tights za ndani, both men and women.
Yes.
So if I absorb sweat, at the moment ina sweat ina release, inasaidia kuiachilia.
Okay.
Hiyo that cloth is okay.
Okay.
So yeah.
Sawa sawa. So the other thing maybe I will ask, na pia ninajua me as Eddie nishaingia gym na nikataka kufanya ni nimeingia gym direct and I want to gain muscles. Unaona?
Mi nataka kupata hizo naonanga biceps, ma triceps na checkingi watu nazo.
Biceps, ma biceps, ma biceps.
As in, is that okay for a person, or should a person first go through the assessment na maybe asikie what the instructor has to say about their body structure? Ama training, does it involve body structure, like naweza taka u achieve this particular body at the end of the day?
Yeah. Exactly.
Yes.
Sasa wewe kama client umekuja, unataka kuget biceps peke yake, si ni kweli?
Yes. Yes. Yes.
Unataka kuget biceps.
Uko na biceps na kifua na uko na kitambi. Hiyo iko sawa kweli?
Exactly. Utaexplainiwa. Ndio maana nasema hiyo assessment utaexplainiwa.
Ehe. Yeah. Uh-huh.
Instructor yako atakwambia for you to have a perfect biceps and chest, no tummy.
Mhm. Yes. Yes.
Hii ndio requirements. Kwanza utaanza na cardio maybe.
Okay. Uh-huh. Uh-huh.
After cardio, focus kwanza na kuburn fat through cardio most probably.
Yes. Okay. Yes. Yes.
And then maybe I engage some muscle training workouts, for example, weight training workouts. Ama naweza combine both.
Mhm. Okay.
Actually, siku hizi hata kuworkout na weights inasaidia kuburn fat. Yeah.
Aha. Wait, kama hii sasa.
Kama hiyo.
Okay.
Unaweza tumia bado kuburn your tummy. So usisahau ukibuild biceps, uko na back, uko na triceps, uko na shoulder, uko na lower back,
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Yes. So that's the body component.
body muscles, anatomy ya mwili.
Body muscles. Anatomy ya mwili.
Exactly.
Wow. This has been Dialogue at the Well, and we are here with our wonderful gym trainer, Mr. Ryan, and he's taking us through hustle yangu in the gym. Now, Ryan, I want us to talk about the diet. Gym diet. Niende huko nje kwanza nipate mama wa chapo nimwambie, "Hey, boss, si kwanza ufunge kama tatu hivi." Or how should a gym diet be like?
Gym diet ni different.
Yes. Yes.
Kuna
So nimeingia gym, nimekuwa comfortable, nimeanza mazoezi. So kuna hiyo pande ingine ya diet nafaa pia kukeep. Maybe in a quick one naweza taka tuangalie on that particular sector.
Exactly. Okay.
Yes.
Number one, gym diets ni different. Watu wako na different goals.
Yes.
Kuna mtu nimesema kuna mtu anakuja ku build muscle, kuna mtu anakuja for fitness, kuna mtu anakuja weight loss, kuna mtu anakuja maybe for speed, agility, kuna mtu anakuja just because anataka kuimprove VO2 max yake, na kuna mtu anakuja because of health related, maybe alipata stroke, maybe alipata accident ya gari.
Yes. Yes. Uh-huh. For speed. Yes. Uh-huh. Okay. Uh-huh. Yes.
So all these people wako na different diets.
Oh, pia hao wenye wanakuanga recommended wanaambiwa waende therapy.
Exactly. Wako na diet different.
Oh, pia. Okay.
Diets ni different according to your goal.
Yes. Yes.
So kuna diet ya
Maybe tugonge a general diet, maybe for a gymist, maybe a general one.
mtu ana target fitness, tuseme fitness lovers.
Yes, fitness. Yes, fitness. Yes.
Fitness lovers ndio wengi.
Yes. Yeah.
So number one, I will say your diet.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kitu ya kwanza unafaa uangalie diet.
Yes.
Before uanze kufikiria unakula nini, unafanya nini, unafaa keep your meals consistent.
Uh-huh.
No matter the diet, meals zako zinafaa zikuwe consistent.
Yes.
Kama unakula 3 meals, maintain 3 meals a day.
Consistent.
If you're eating 4 meals, maintain 4 meals.
Okay. Maintain four.
Whatever works for you, that should be your number one rule kwa diet yako.
Yes. Okay.
Number two, go slow on carbs, especially at night.
Yes. Go slow on carbs at night. So when we talk about carbs, what is carb?
Exactly.
For example, kitu kama carbs ni chakula kama gani hivi? Yes.
Carbohydrates ni kama rice, kama chapati, kama ugali.
Rice, chapati. Chapati tunaumiza wanaume wengi. Yeah, so basically those are the carbs. Eh? Pia ni vizuri pia our viewers ama mtu anataka kuingia gym ajue, "Oh, nimeambiwa carbs.
Exactly.
Carbs ni chakula gani?"
Kweli.
Okay,
We encourage watu wakule kama una workout.
Yes.
Kuna watu wawili, kuna mtu anataka ku diet na kuja gym na kuna mtu anakuja ku diet.
Yes.
Kama unakuja fitness lovers wa gym, lazima ni muhimu ukuwe na fuata diet na una increase supplementation yako ya proteins.
Lazima udiet. Yes. Okay.
We encourage mtu wa gym akula a lot of I engage proteins kwa every single meal anakula nayo.
Yeah.
Iko almost 50%.
Okay. 50% of proteins.
Exactly. Yeah.
That's a good gym. That's a good meal for a gymist. Eh?
Exactly.
Okay.
Kwa sababu hii protein inasaidia kumheal muscle after ametoka ku workout.
Okay. Yes. Mm-hmm. Aha.
Unaona mtu aki workout huwa anatoa muscle fibers.
Yes.
So hiyo kuheal muscle inahealiwa na proteins.
Yes. Yes. Okay.
Number two, the body inatumia more energy ku break it down.
Uh-huh.
So inasaidia kubalance caloric balance ya mtu.
Mm-hmm.
Inasaidia kubalance calories za mtu.
Yes. Yes.
Number three, proteins ni a very nice, one of the best ways ya ku keep away from your starch.
Yes. Mm-hmm. Ah.
Ni unasikia uko full ya.
So una feel tuko full too all the time. Okay.
Tumbo inaishikilia for longer than utasikia njaa sana.
Yes. Okay.
Tuseme for example unakula rice na rice,
Mm-hmm.
Chapati.
Tuseme unakula rice, beans na vegetables.
Yeah. Yes. Ah, that's a good meal.
Tuseme black beans, exactly.
Ah,
So 50% of your meal should be proteins. For me, yeah, as a fitness lover.
proteins. Oh, okay.
25% should be vegetables, 25% carbohydrates.
Uh-huh. Okay.
Depending also ni time gani unakula.
Time.
Pia time ina matter, exactly.
Time. Okay.
Juu unaangalia when are you most busy.
Yes.
When you are most busy, you need carbohydrates.
Mm-hmm.
But when you are less busy, you don't need that much carbohydrates.
You need proteins.
So limit carbohydrates, especially time unaenda au unaenda kama usiku, kama kazi yako ni ya mchana, usiku huhitaji so much carbohydrates.
Yes. Eh.
So limit at night.
Mm-hmm.
Itakusaidia sana ku reach goals zako.
Okay.
Mchana unaweza kula carbohydrates because uko physically active.
Mm-hmm. Active, yes.
That is the time uta train, that is the time utafanya kazi yako.
Yes. Yes.
So you need carbohydrates. But jioni you don't need that much.
Okay. Mm-hmm. Okay.
So that can be a workout program ya anyone.
Yes.
Anyone mako interested in fitness.
In fitness.
Yeah. Now keep meals consistent.
Wow. Meal consistent.
Even the timing of eating, time unakula chakula ikuwe consistent.
Ehe. So lazima pia ukuwe unajua kama ni unakulanga mostly 5 between that ranging.
Yeah, 5 to 6, maintain that time, 5 to 6:30. Usiku unakula saa 5, kesho unakula saa 4, siku ingine unakula saa 3, kesho ingine saa 8 usiku.
Oh, saa 5 za usiku. Why? Ehe.
Na keep it consistent.
Wow.
Inasaidia sana kwa kureach any fitness goal.
Yes.
Yeah.
Wow, that is Ryan. He has talked about how to come to a gym, how you can prepare, what to expect ukikuja place kama hii. And I will encourage our fellow young people, guys, let us do this. Let us be a working and a working out generation. And before we conclude our show tonight, maybe Ryan, unaweza tuambia like how we can find a Zoezi Arena penye iko and maybe the contacts, maybe kama nataka kupiga simu to know your customer service ama hizo packages and all those, how can we get Zoezi Arena and to come to train hapa hivi?
Okay. Okay. Arena. Okay. So Zoezi Arena iko Roysambu.
Yes. Yes. Roysambu,
Roysambu, Jewel Complex.
Jewel Complex.
Jewel Complex iko next to TRM.
Oh, next to TRM.
Just next to TRM.
Yes.
Along TRM Drive.
Okay, hiyo kachuo mkanakuanga hapo.
Along TRM Drive, exactly. Fourth floor.
Fourth floor.
Fourth floor.
Yes.
Ukifika fourth floor, tafuta tu karibu na stairs.
Yes. Yes.
We're just the first entry next to the stairs.
I saw the entry is very beautiful, inakukaribisha up to penye arena iko.
Exactly. Exactly.
And maybe how can we reach you?
Exactly.
Are you on Facebook, Instagram, those are social media platforms? Yes.
Yes, I'm on Instagram, Tenyeri 0440.
Yes. Yes.
Exactly.
Pardon? Yeah?
Tenyeri 0440.
40.
Exactly.
Yeah, YouTube.
And the Facebook, sikwangi Facebook.
Facebook probably. Yes. Uh-huh.
Sikwangi Facebook. Au sitadanganya. Sikwangi Facebook.
Okay.
On Twitter, Ryan Tenyeri.
Yes.
Zoezi Arena unaweza tupata kwa Instagram, Zoezi Arena.
Yes. Zoezi Arena Instagram, Zoezi Arena.
Instagram. Kwa Twitter bado still Zoezi Arena.
Uh-huh.
Facebook still Zoezi Arena.
Okay.
TikTok bado Zoezi Arena.
So basically on all social media platforms, Zoezi Arena.
Zoezi Arena. Exactly.
Wow, this has been Zoezi Arena with our host tonight. His name is Ryan, and you can reach him out on Zoezi Arena, whereby you can come and just train and have a wonderful time together. And this has been a Dialogue at the Well, Kama K Kama Kawa, your number one youth Christian show where we bring issues relating our young people, how to address them. And tonight we were talking with him on how to hustle. Basically, hustle yake penye iko. Najua tujaguza hustle yake sana, but one day we are going to sit him down and tell us how has been the 8-year journey in training been. This has been your one and only host, Kama K Kama Kawa, Big Ed. Till we meet again on all our social media platforms, we are Wema TV. Kwa heri ya kuonana, and don't forget to keep safe, keep distance, and wear your mask properly wherever you go out, and also sanitize. Sawa sawa. Kwa heri ya kuonana. Thank you so much.